Yes, mambo vipi? Karibu tena kwenye RodLine hapa, na leo tunaangalia jinsi gani ya kutengeneza school management system from scratch kwa kutumia AI. Tutatumia ChatGPT, tumia AI. Tutatumia ChatGPT pamoja na Cursor IDE kwa ajili ya coding. ChatGPT tunatumia kwa ajili ya kutengeneza concept, lakini Cursor tunatumia kwa ajili ya coding. Na hii ni from scratch, from the beginner friendly, mtu yote anaweza kufanya hivi as long as kama una basics za programming, okay? Kwa hiyo watch video mpaka mwanzo mpaka mwisho, utaelewa siri gani za kutumia kama unahitaji kuanza kutumia au unataka kuanza kufanya programming kwa kutumia AI. AI, guys, iko very smart, na mtu kama anakuambia AI ni mbaya, nadhani atakuwa anakupotosha. Honestly, kama una experience ya basics, dive in kwenye AI, utatengeneza vitu ambavyo ni smart sana, kama unavyoweza kuona hii complete school management system tumeibuild within 3 hours kwa kutumia AI. So click the link in the description uweze kuenjoy. Endelea kuenjoy. Kama utakuwa una swali, una comment in the description, lakini unless otherwise watch the full video. Kama utakuwa una maswali niachie hapo kwenye.
Hello, yes, mambo vipi? Karibu tena RodLine hapa. Kwanza nawapa shukrani kwa wafuatiliaji wangu, subscribers wangu. Kama huja subscribe, subscribe. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa free tutorials kila mtu aweze kuelewa. Kama una idea yako uone ni namna gani unaweza ukaiweka live au ukaifanya ifanye kazi kwa kutumia teknolojia, basically kwa kutumia AI. Ndio maana unaona tuna focus sana kukuonyesha vichache ambavyo tunavifahamu ili na uweze kufanya kitu ambacho kina make sense. Actually leo tutatengeneza school management system ambayo tutatumia AI, basically tutatumia ChatGPT, lakini pia tutatumia Cursor IDE kwa ajili ya coding, okay? Lakini hizi video zote zinakuwa sponsored na RodLine Hosting, okay? Hakikisha ukitengeneza project yako una host na RodLine Hosting. Tunahakikisha kwamba website yako inakuwa masaa 24 online, lakini pia tunakupa support instantly kama unahitaji support. Bei zetu nafuu sana kuanzia shilingi 99,000, laki na 49,000 pamoja na 189,000. Umeona? Kwa hiyo ukijiunga na sisi hapa utapata plan yako ambayo iko smart. Unaweza uka host website 10, website ya 50, website 30, lakini pia na website 50 ukiwa na GB 100, hapo ukiwa na GB 50, hapo ukiwa na GB 30. Sasa unasubiri nini? Tengeneza, angalia video zetu, jifunze. Ukishamaliza kujifunza sasa unahitaji kuweka idea yako sasa online iweze kupatikana kwenye domain. Njoo hapa RodLine, nunua domain, lakini pia nunua na web hosting uweze kufurahia. Yeah. So bila kuongea mambo mengi, ngoja tuanze. Sasa hii idea nimeifikiria naitoa kichwani, kwa hiyo kama kutoka kuna sehemu unaona na, tunafikiria pamoja, itakuwa hivyo kwa sababu video zangu sana sana napenda tufanye into reality, yani tufanye kitu ambacho ni reality bila kudanganyana, bila kuruka stages ambazo zitamfanya mtu a confuse endapo atafuatilia video mwanzo mpaka mwisho. Okay? Yep. So hii ni idea ambayo tunaitoa kichwani then tunaifanya pamoja hapa. Yep. So nitaanza kwa kutumia ChatGPT. Nitakuja kwenye ChatGPT, okay? Nitakuja kwenye ChatGPT, okay? Tutatafuta ChatGPT ambapo ChatGPT tutaiambia idea yetu, okay? So hapa nitaangalia model ya ChatGPT. Actually model za ChatGPT zinakuwepo tofauti ukiwa umelipia, okay? Okay, RodLine Hosting, RodLine tunakuwa tunalipia ChatGPT, unaona dola 20 per month. Kwa hiyo kwenye link hapa, kwenye link ya video kuna description, unaona kuna link ya donate. Kama utahitaji kutuchangia chochote RodLine kwa ajili ya kuendelea kulipia AI tofauti tofauti ili tuweze kuendelea kukuelekeza vitu vinafanyaje kazi, nadhani itakuwa vizuri sana, okay? So nikija nikifika hapa nitachagua ChatGPT ambayo iko great at reasoning and visual reasoning. Nikichagua hii great at reasoning and visual reasoning ni kwamba hii itanisaidia nikiipa idea itaifafanua in terms of code, lakini pia in terms of reality, yani ule ukawaida. Kwa hiyo na maana hii itanifaa. Kwa hiyo mimi nikishachagua hiyo nitakuja nitaiambia hapa kwamba hello, hello. Actually tutakuwa tunatumia PHP Laravel ambayo itakuwa very smart. Kwa hiyo tutatumia Laravel kwenye upande wa backend kwa ajili ya kutengeneza hii system. Kwa hiyo nitaiambia hello, I need to design, okay, a school management system, what to do, okay.
Yep, so naweza nikaiuliza kwamba nahitaji kutengeneza hiki kitu, nifanye nini? Itaanza kunipa idea sasa, kwa sababu mimi nachukua idea kutoka kwa ChatGPT. Hiyo idea ikiwa smart ndio tunaenda kuifanyia programming sasa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ChatGPT inasema kwamba designing a school management system is multi-stage process of spans from understanding your users need the way through deployment, ongoing maintenance. Okay, sawa. Requirement gathering ni stakeholders, sawa. Administrator, teacher, student, parent, library, finance officer, sawa. Talk to each group to learn their pain points and must have features, sawa. Define. So imenipa tunaita overflow hapa. Okay, yes. So nitaiambia kwamba I just need, okay, so I just need a simple approach, okay. Okay, simple approach. I just need a simple approach, okay? Ambayo tutengeneze tu simple approach ya kawaida, okay? Okay, so naona okay, inatupa vitu ambavyo ni vya muhimu hapo kwenye nani, okay? So okay, yep. So unaweza ukaiambia what exactly unataka ufanye. Yep. So okay, so naweza nikasema stay, okay, so nitaiambia okay, give me a professional flow of this project, okay, of this project, okay, yes. So taambia inipe flow hapa, nimekosa spelling lakini itafahamu. Yep. So itaanza kwamba activities, sponsoring, meeting, definition, objective, criteria, establishing, conducting interview, admin, teaching, architecture, designing, so the sketch, hosting. Okay. So what are the main functionalities for this project? Okay, yep. So what are the main functionalities for this project? Student profile, sawa. Enrollment, document upload, class create. Okay, sawa. Okay, sasa imetupa kitu ambacho tunakihitaji hapa, ambapo kwenye hii approach, kwenye school management system tutakuwa tuna student information, kuna classes and timetable, kuna attendance, lakini pia kuna grade and assessment and user roles, access control. Tutakuwa tuna mzazi, tuna admin, teacher, parent, student, sawa. Yes, parent and student portal, okay, ambao utakuwa unaweza kudownload report, cards and notice, sawa. Notification, of course notification tuta integrate na RodLine SMS, ambapo tutatumia SMS kwa ajili ya kunotify wazazi. Reporting analytics ambayo itakuwa kwa admin, lakini pia na kwa wazazi na kwa wanafunzi kuonyesha performance. Okay, system, okay, yo. Sasa iko vizuri hii approach nimeipenda. So nitauliza kwamba okay, nitaiuliza kwamba can we do this with Laravel? Can we do this with Laravel? Okay, so nitaiuliza hii kwamba can we do this with Laravel? Itaangalia kwamba yes, kama tunaweza ikatuambia, inasema absolutely, Laravel is excellent choice for school management system. Here's how you can map your core modules onto Laravel ecosystem. Yes, so imetutengenezea kila kitu cha kuinstall kila kitu. Sasa sisi tutaiambia kwamba for coding we are using Cursor, okay, Cursor IDE. So give us a prompt for this project, a prompt for completing this project. Yep. So for completing this project. So sisi tunatumia Cursor IDE. Kwa hiyo nitaiambia sisi hatutatumia kukodi kwa kutumia hizi kucopy na kupaste. Kwa hiyo itupe prompt ambayo tutaiweka kwenye Cursor iweze kututengenezea hiki kitu. Umeona? Okay, yes, iko vizuri, lakini nitaiambia on styling we shall use, okay, we shall use, okay, on styling we shall use Bootstrap. Okay, so make sure we use Bootstrap. Kwa ambao wafahamu, Bootstrap ni framework ya CSS ambayo tunaitumia kwa ajili ya styling. Kwa hiyo utaona itatengeneza hapa, itasema ita include sasa kwamba itaiambia system hii itatengeneza prompt mpya, afu itasema kwamba inabidi tutumie Bootstrap. You see? Yep. So baada ya hapo nitacopy prompt, then tutakuja kwenye kama una run Laravel, hakikisha uko na XAMPP, unaweza kainstall XAMPP. So kisha XAMPP unayo hii hapa. Of course mimi nitai run, nitai open, nitai start as a server. Kwa sababu tuna hii ina run kwenye, kama tutatumia Laravel ina maana inabidi run kwenye server environment, lakini pia tutafungua kwenye local disk C hapa, nitakuja kwenye XAMPP. Okay, so nitakuja kwenye htdocs hapa ndo tutaandika hiyo folder, tutatengeneza folder kwa ajili ya project yetu. So folder nitaiita SMG, okay, SMG system, okay, School Management System hii hapa. Yep. So tushaipata. So nitakuja tena kwenye Cursor IDE, nitafungua Cursor. Nimesha install Cursor, hii Cursor IDE. Kama hauna kwenye kompyuta yako, ingia kwenye browser, search Cursor, okay? Search Cursor. So unaweza ka search Cursor IDE, itakuja hii hapa. Then utai download kwenye kompyuta yako hii hapa, download for macOS, download for all Windows. Kubonyeza hapa kwenye all downloads itakuletea Windows kama unatumia Windows. Kama unatumia Mac pia itakuletea Mac, you see? Yep. So uta login, utaweza kulipia, ukilipia pia inakuwa more smart. Kwa hiyo unaweza ukalipia such a certain amount ambao basically kwa sasa hivi ni dola 20 per month. Yep. So you can spend it to dola 20 per month ambayo inaweza kukusaidia kutengeneza project hata ya 1 million. Okay? Yep. Kwa sababu hizi projects zinakuwa ziko very smart na they are very expensive. Yep. So ni kuna project nilikuwa naifanyia kazi hapa, ngoja tufungue folder yetu. So nitabonyeza hapa open folder ambayo tumeitengeneza kwenye htdocs, tumeita SMG. So hii hapa SMG system. Yep. Yes. So tumeshafungua ile School Management System hii hapa SMG. Sasa tukishafanya hivyo tunarudi kwenye ChatGPT, tunachukua prompt yetu hii hapa ambayo ChatGPT imesha analyze kila kitu, imeshatengeneza instruction kwa ajili ya kuinstruct Cursor. Yep. So what we do ni kupaste hapa hii prompt, kwa nitaipaste hapa, then nitabonyeza enter, nita run. Sasa Cursor ambacho itakifanya itaanza kuanalyze, kuangalia kwamba tunataka kutengeneza nini, okay? Yep. So ikishaangalia itaanza kuplan, umeona? Itasoma kila kitu, ita plan, then tutaanza kutengeneza one by one. Kwa hiyo yenyewe automatically itajua tunahitaji nini. Kwa hiyo umeona hapa inabidi tu install Laravel kwa kutumia Composer. Composer una install kwenye PC yako. Kama huna Composer, njoo kwenye browser, search Composer. Kwa sababu sometimes kama hauna itakwambia hauna Composer installed kwenye PC yako. So utakuja kwenye Composer, uta download version, latest version ambayo ipo hapa, then uta install. Kisha install automatic itakuwa na uwezo kurun kwenye kompyuta yako. So you see hapa tumeanza kuinstall Laravel kwa kutumia Composer ambapo imetengeneza nani yake pia nini folder ambayo inaitwa SM, imeita School MS, School Management System, which is very okay. So imetengeneza folder yake within our folder. Yes, so unaona, yep. So itatengeneza, itagenerate nani, itaendelea kufanya installation ya all key functionalities kwa ajili ya Laravel. Umeona? So tuiache hapo endelee. Kwa hiyo umeona hapa ina download packages bado. Yes. Yep, hii imemaliza.
So itaendelea kuinstall all dependencies ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii project inakuwa smart, okay? Yep, so unaona bado ina install all packages. Yes, so ita install all packages kwa ajili ya Laravel. Yes, so utaipa time na itafanya installation ya Laravel. Then ikishamaliza ndo tunaanza sasa kutengeneza logic kwa kufuata ile prompt. Lakini what is the good thing ni kwamba bado inakumbuka what we have instructed to do. So inafanya kazi kwa kutumia hii concept ambayo iko hapa. That's why tunakuwa tunatumia ChatGPT kwa ajili ya kutengeneza general concept and general scope ya project ambayo tunataka kuitengeneza. Usipofanya hivyo utakuwa unakaa una instruct, unasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa mwisho wa siku ukiwa unafanya namna hiyo utajikuta unajiconfuse mwenyewe. Either kuna functionalities umeziruka au kuna kitu umekiruka, badala ya kwenda step by step kuna kitu umekiskip. Lakini sasa ukitumia hii approach ya kutumia GPT ikakupa prompt, ni kwamba itakusaidia kwanza kukutengenezea general overview ya project nzima. Then project ikishaanza kurun ndio unaweza kuanza kumake changes like hapa change, hapa weka hivi, hapa weka hivi, hapa weka hivi, lakini inakuwa imeshakamilisha mfumo mzima. So you see, still installing. Okay, so bado inafanya installation. Bado inafanya installation. Kingine ambacho inabidi ukifahamu tukiwa inaendelea kufanya installation, hizi project zote za Laravel zina support kuwa hosted kwenye RodLine Hosting. Kwa hiyo kama una Laravel project yako yoyote unataka kuweka live, nadhani just come and host with RodLine Hosting. Pia tutakuwa tunakupa bonus ya support, okay? So kama utahitaji support, unahitaji kuelekezwa baadhi ya vitu kwenye upande wa hosting, we just do that for free for our customers, okay? Yep. So kama una mteja wetu una expect kufanya hosting na hauna enough experience kwenye hosting, iwe project ya Laravel, iwe React, iwe Python, iwe PHP, iwe HTML, iwe WordPress, iwe Joomla, iwe OpenCart, zote utakusaidia kwa kuhakikisha kwamba we guide you on how you can do that, okay? Yep. So it sometimes takes a little bit kwa ajili ya kuinstall all packages kwa ajili ya Laravel. So you see hizi files zote zinaendelea ku download environment file kwa ajili ya database connection, ambapo database schema imetumia MySQL. I love that. Okay, sometimes inatumia SQLite, which is sometimes inakuwa inasumbua hasa kwenye upande wa hosting, kwa sababu unakuta most of hostings tuna support MySQL, kwa hiyo inabidi utransform iwe MySQL, lakini kwa kuwa imetumia MySQL direct inakuwa smart. Sasa kama imetumia MySQL hapa kwenye DB connection MySQL, inabidi uhakikishe kwamba pia server, Apache server na MySQL database zinafanya kazi. Kama hazifanyi kazi, nothing is gonna work out, okay? Yeah. So itaendelea ku run commands hapa. Kama kutakuwa kuna kitu kimefail, itaangalia ni nini alafu itasolve. So the good thing ni kwamba too much things unakuwa umeshafanya endapo utaanza kutumia GPT kwa ajili ya prompting. Lakini hakikisha if you have a project in your mind, unatumia uwezo mzuri kwenye ku prompt, kwa sababu ukimess up au ukikosea kwenye prompting ndio utakuwa umekosea project yako nzima. This one, AI itafanya kazi kulingana na ulivyo instruct ifanye. Kwa kama umeipa maelekezo ambayo ni mabaya labda au maelezo ambayo tunasema hayajanyoka, basi na yenyewe haitanyoka. Kwa hiyo itatengeneza vitu ambavyo havitakuwa vizuri. So tuna install Breezy ambayo nadhani itasaidia kwenye authentication, kwenye login zile. Yep, so tuna install Breezy ambazo ni nani dependencies za nani za Laravel. Yep, so inasema you want to build comprehensive school management system using Laravel 10. This is a large project with multiple steps. They want me to generate all boilerplate. Okay. Yes, kwa sababu kwa nini nasema is a large project ni kwamba tutakuwa na multi authentications. Nikisema multi authentications namaanisha logins, tutakuwa na login ya mzazi, login ya admin, login ya mwalimu, login ya student. So we shall have all four authentications. Kwa hizo zote ina maana inabidi iweze kufigure out jinsi gani ya kudesign zote ziweze Kuwa fresh na zote ziweze kufanya kazi. Lakini the other thing, iweze kuwa na uwezo wa kutofautisha logins, iweze kusema kwamba sasa hivi inajua kwamba inafanya kazi na mwanafunzi, sasa hivi aliye login ni nini, kwa hiyo generate roles, okay, roles. So why we choose Laravel ni kwa sababu ya most of packages kama hizo ambazo tunaziona zinakuwa tayari already designed. Kwa hiyo you don't take too much time kwenye kudesign kama multi user authentications, zote zinakuwa ni packages zishatengenezwa. Ndio maana unaona hapa ina install labda Laravel Breeze kwa kutumia Composer. So this is the thing that ambazo most of developers washafanyia kazi. Kwa hiyo what it does ni kudownload hizo package. So you see right now ina download all the packages. Lakini guys, make sure that at least you know how to code. Fahamu basics. If you don't know about basics, hii kitu utaona ni ngumu tu, kwa sababu itakuwa inakuambia kwa mfano Laravel Breeze, ujue hata Laravel Breeze ni nini. Umeona itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo at least learn the basics, then baadaye ndo ingie huku. Yes, so okay. So tuna install Blade template ambayo inatusaidia kwa ajili ya kutengeneza front end kwenye Laravel. So let's give it some time. Bado ina install packages zote ambazo zinahitajika, kwa sababu kwa kutumia ile prompt inakuwa inafahamu kwamba ili project iweze kufanya kazi we need this and this and this. So that's why unaona hapo bado ina install packages ambazo tunazihitaji za authentication, za view, kuhakikisha kwamba kila kitu kitaenda fresh. So let's give it some time. Let's give some time uweze kudownload, kuinstall Breeze hapo. Then ikisha install Breeze, itaendelea kuinstall other packages and we shall do all everything that tunafanya to make sure that hii kitu inakaa smart, okay? Yep. Yes, so umeona imeinstall kwa kutumia Node. So inaendelea. Kama itainstall kwa kutumia Node npm, Node Package Manager. Okay, so Composer accept. Kama itainstall kwa kutumia Node na inakuletea error kwamba kwenye PC yako hamna Node, unaingia kwenye browser una search npm. Umeona? So uta search npm. Okay. So uta search npm, utakuja hapa uta search npm, sio nlm. Npm Node Package Manager. Hapa, hapa. So hapa utakuja kwenye node.js.org, utakuja hapa then uta download Node.js hapa. So Node.js, Node packages ambapo uta download for Windows kama unatumia Windows. So nikiclick hapa tutapata dependencies, umeona? So nika download ile auto installer ambayo nitakuwa inasaidia ni download npm. So unaona hapa imeinstall kwa kutumia npm, ni kwa sababu kwenye kompyuta yangu tayari npm iko installed. Isingekuwa installed basi tungepata errors. Yep. Okay, yep. So now let's publish spatial permissions, migration and configure Sanctum. Okay. Generating command. Bado ina generate command, yep. So kama unatumia Cursor for free, hapo nadhani inakuwa ishajaa. Yaani inakuwa ishakwambia kwamba imefika mwisho. So that's why we recommend ukiwa unafanya hivi at least you pay some amount kwa ajili ya kupata unlimited plan, at least kwa ile unlimited kubwa ambayo itakusaidia kutengeneza project kubwa. Kama unatumia hizi projects za, kama unatumia ambayo sio paid ya Cursor, ita expire, itakwambia test after labda 30 minutes au nini, which is not good kwa ajili ya programming. Yeah, so still bado ina install packages. We can also give it some time. Hii video itakuwa ndefu kidogo, lakini all in all we need to make it happen. Okay. Yes, so hapo ina install. Okay, so Sanctum, yeah, PHP artisan install Sanctum. Yeah. So yani yenyewe itakuwa ishajua tunahitaji nini na nini na nini mpaka hii project ifanye kazi. Kwa hiyo ndio maana tunaipa prompt for the beginning pale as a guide kuonyesha kwamba tunataka nini, ili yenyewe kwa kutumia experience iliyonayo iweze kuanalyze what we should have kwa ajili ya hii project. Ndio maana unaona ina install packages kulingana na tunachotaka kutengeneza. So inasema great, now I'm in the Laravel project directory, let me continue installing Laravel Breeze and the other. Yeah, so ilikuwa inafikiria hapo.
So Sanctum is already included in Laravel 10. Let's publish it its configurations. So it generate command ya kupublish ya configurations za Sanctum. Yes. Yep, so this is our environment, local host, lakini kwenye public hii HT access, hii ni index, the index file. Kwenye resources tuko na CSS, lakini pia kwenye view au tuna authentication ya confirm password, forget password, okay, register, reset password, verify password. Okay, kwenye component tuna application. Okay, yeah, so we are good. So hapa itaendelea ku ita publish, okay, then kila kitu kiko smart hapo. Yeah, so hapo kila kitu kiko very very smart. Let's give it some time to go to the next stage. Yep. So kwenye installation inaweza kachukua muda kidogo, lakini ikishamaliza kufanya installation that's a good approach, kwa sababu what next ni kuanza kufix vitu vichache vichache tu. Yep. So now let's update the user model, work with spatial and Laravel permissions, okay, and create a role seeder. Yeah. Sasa hapo Laravel permissions ndo zile login as a student, login as a teacher, login as a parent, login as admin. Yep. So that's what it's doing here. Okay. Yep. So bado ina install packages, okay? Bado ina install packages kulingana na maelekezo ambayo yapo. Kwa hiyo it sometimes takes time kwa sababu ya tumeipa full details. Kwa hiyo inachofanya inakuwa ina review detail ambazo tumetoa, then inakuja hapa. So umeona hapo kwenye password pwd ina fix, generate command, get location. Okay. Yep. So it yani inafuata ile schema ya ambayo tumeiweka kutokea ChatGPT ambayo ni one prompt ambayo inaenda vizuri. Kwa hiyo this is a good thing. So itatengeneza dot environment example ambayo ni inakuja hapa hapa. Yeah, perfect. Now I can see the content. Let me create update environment example with the school management system configuration. Sawa? Yes, so ina update huku na actual dummy data ambapo itafanya seeding ya some data ambazo tutazitumia. So sijajua kwenye database kama imefanikiwa, so tunaweza tukaangalia hapa kama imefanikiwa kutengeneza database, kwa sababu naona kwenye kija hapa kwenye database environment, kwenye environment imetengeneza database name imeiita Laravel hapa, database name Laravel. Sasa ngoja nione kama ime auto execute na kuweza kutengeneza database automatic. Kama imeweza, basi inabidi tukija huku tuweze kuikuta hiyo database. So yep. So hii localhost slash php admin inakuwa powered na XAMPP. Hakikisha uko na XAMPP. Mfano hapa ime stop, ndio maana ilikuwa haiji. Umeona? Yep. So hii ndio XAMPP. Kija hapa inabidi tukute Laravel, naona Laravel haipo. Kwa hiyo bado hatuna database ya nani ya hiyo project. Okay? Yep. So hatuna database ya hiyo project. Kwa hiyo yep, no database. Kwa hiyo ngoja tuone kama imetumia MySQL. Kama hiyo haipo, ina maana kwenye example imetumia database gani? MySQL ambayo imeita School Management System, PHP config cache. Sawa, nadhani ikitengeneza SQL file inaweza ikatengeneza system ya auto create database na nani. Kwa hiyo tuta make some seeding. Seeding ni kuimport zile demo dummy data. Okay. Admin user seeder. Okay. Yep. So naendelea. Yeah, now let's update the database. Sawa. Now let's update the database seeder, include your custom seeder, database seeder.php. Sawa, ikawa ishatengeneza. Yeah. So inakuwa inaendelea kubuild everything ambayo inajua kwamba we really need for this project. Okay. Kwa hiyo ndio maana unaona hapo kwenye models ishatengeneza models ambazo kwenye user model. Umeona?
Yep. So taendelea kumake kufanya configurations, tunaendelea kuconfirm hapa. Yes. Hapa inatengeneza admin middleware, sawa. Yes, enter error because IDE does not recognize the hash role. Sawa, itafix hapo. Let's register middleware in the kernel. Kernel inakuwa hapa. Okay, so ita add hapa kernel.php ikiwa ita add hapa. Yes, excellent. Now let's add Bootstrap 5 to our project. Let's install Bootstrap via Node Package Manager. Yep, so hapa tuna install Bootstrap. Kumbuka nimeambia Bootstrap ndio itumie kwa ajili ya styling. Kwa hiyo unaona bado inakumbuka. Kwa hiyo inatumia npm Node Package Manager kwa ajili ya kuinstall hiyo. Nimekuambia kama italeta error kwamba kwenye PC yako hamna node, utakuja hapa kwenye npm ambapo utaingia nodejs.org au unaweza ka search no npm download, itakuja, then uta download hiyo package Windows installer. Kama unatumia other operating system, Mac OS, Linux na hii unaweza ka download. Kwa hiyo pia kama ni Windows unaweza ukachagua 64 bit ya 86 pamoja na ARM 64 architecture. Yep. So inakuwa hivyo. Kwa hiyo ikishatengeneza hapo, tunaendelea huku, isha install Bootstrap, itaendelea kuconfirm ambazo nadhani itatengeneza folder. Umeona Bootstrap hii hapa. Kwa hiyo inaendelea kuinstall all packages ambazo tunazihitaji, okay? Ambazo tunazihitaji. Na hapa imetengeneza database schema, umeona? Kwenye database imeongeza email, info at password, imeweka password nini kwa ajili ya demo login, okay? So baadaye itaanza kuanalyze ione vitu ambavyo vinatumika na ambavyo havitumiki. Vitu ambavyo vinatumika inaviacha na vitu ambavyo havitumiki inaviomit. So umeona npm uninstall, so ita uninstall Tailwind. Naona ilikuwa ishaweka Tailwind na kasi tumesema itumie Bootstrap. Kwa hiyo unaona hapo ina uwezo wa kuuninstall yenyewe. So npm run build, ita run build kwa yep, hapa imekosea kwa sababu ya nani ya directory nadhani. Yeah. So ina uwezo wa kuangalia changamoto ni wapi na ikafix. Install auto fixer, auto prefixer. Yeah. So mostly inakuwa inafahamu, yani inafuata prompt ambayo umeipa ya kwanza. Kama prompt imejitosheleza hautafanya kazi kubwa sana, lakini kama prompt haijanyooka basi na utaendelea kuteseka mpaka ukamilishe hiyo project yako. Mwisho wa siku utaishia katikati. Yep. So inaendelea kufanya installation. Ngoja tuone, let's try building again. Ina build tena. Mwanzoni tulipata ile error, sasa hivi imekubali. Yep. Mwanzoni ili build ikaleta hii error hii. Iko wapi? Ishaifuta. Umeona sasa hivi imekubali. Yep, so perfect. Create a readme documenting that we have accomplished. Okay, so nadhani you guys mko excited kuona kwamba tukipreview what you are going to see. Yeah, I know you are excited about that, but no problem. So now inachosema sasa, inabidi ukitumia project ukatumia prompt yoyote, hakikisha at least unafika hii level. Yani AI, yani Cursor ifike hapa ikwambie kwamba I say ulipofikia ni pazuri. Umeona? Okay, so next to create MySQL database. Okay, so inatuambia next to create MySQL database ambayo hii jina mimi nitaicopy. Okay, nitaicopy, then tutakuja kwenye database, kwenye hapa hivi kwenye create database hapa tuta create database ambayo ni hii hapa MySQL database hii hapa. Yep, kwa hiyo hii ndio itatumia hii hapa. Kwa hiyo nikishai create itarudi hapa, nitaangalia run PHP artisan migrate, okay, start PHP server. Okay, so tunaweza tuka run hii hapa kwenye terminal. Kwa hiyo nitafungua terminal, nitacopy hii command ya PHP. So hapa utaona kwamba tuko kwenye directory ya school ms, ndio vitu vyetu vipo. Kwa hiyo inabidi hapa tuje kwanza kabla tuja run hiyo command tu target directory ya faili zetu, unless otherwise haitakubali. Kwa hiyo nitasema cd current directory, afu nitaandika school -ms. Okay? Yep. So nikiclick hivi itafanya kazi. Then hapa tunaweza tukarun hii prompt ya kuseed na kuweka vitu kwenye database yetu ambayo tumecreate kule kwenye PHP my admin. So nikileta hivyo itaniletea error, itaandika hivyo. Kwa hiyo unaweza uka highlight hii error uka add to chat hapa hivi. Uka request. Itaangalia kwa nini imeandika hivyo na ita solve. Okay? Yep. So itaangalia see tried to run migration and seeding. So itaanza kurun yenyewe moja moja. Ita run. Would you like to create it? So nitaandika yes. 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 Okay, ita create. Sasa hapa hizi ilichofanya ime create hizi data kwenye database, ita seed. Ikiseed inaenda kuweka yani demo data, tunasema zile demo data. So itafanya seeding. Kwa sasa hivi database migration ita make model, itafanya migration. Migration itaenda kuweka ku create nani kwenye users kwenye database. Kwa umeona ina migrate hizo, ina migrate environment file, enrollment, ina migrate attendance. Kwa hapa tukiingia kwenye database inabidi tuzikute hizo. Umeona? Yes, so ngoja tuchungulie huku tuone. School management system. Okay, bado haija feed, okay. Yep. So okay. So itaendelea hapa. Now let's update all migration with the proper schema. Okay. Okay. So yani prompt yako ya kwanza ambayo utaitumia kwenye ChatGPT ndio itabeba project yako. Okay. Let me try to update student migration again. Now let's update the remaining migration. Now let me update the remaining migration. Sawa. Kwa hiyo inakuwa inaangalia changamoto ni wapi, ina solve. Changamoto iko wapi, ina solve. Changamoto iko wapi, ina solve. That is what is happening right now. Okay. So rate enrollment table. Okay, itatengeneza table sasa za kwenye database. Yeah, okay. Itaanza kutengeneza. Okay. I see that you tried. So perfect. Now let's see, update the eloquent model with their relationship to fillable attribute. Let me start with model. Okay. Teacher.php applying. Sawa. No fatia. Okay. Yes. Now let's update with the remaining model. Sawa. Classroom.php. Sawa. Yes. Enrollment.php. Yep. So what we do is just chill and endelee kuendelea kufanya magic hapa. What you do, unakuwa unafanya configuration. Now let update last two models. Tumebaki mbili ambapo kuna attendance imesha update. Hizo models zinakuwa hapa hivi. That's somewhere here. Kwa hiyo ngoja tu update kwanza hapa kwenye ilikuwa imebaki attendance na grade. Okay. Yeah, excellent. Now run migrate. Yes, imefanya migration fresh. Haya, sawa. Perfect. All migration has been successfully created. Created and comprehensive summary. Step 2, model. Okay. Okay, so this is step 2. All migrations have been successfully created. Now let's create a comprehensive summary documentation. Yep. Okay. So ita create. Sasa ikishamaliza create project yako, what next? Unaweza kuanza kuihoji baadhi ya vitu. Umeona? Yep. So imemaliza hiyo second database migration complete step 2. Kumbuka hii ilikuwa step, ile ilikuwa step 1, step 2 tumekamilisha. Itatuambia step 3. Umeona? Ready for step 3. Step 3 ambacho tutakifanya Ni complete database foundation with is now ready set up and resource control and routes will create student enroller CRUD operations. CRUD operations ni create, read, update and delete, yani uwezo wa ku manage student management system. Sawa sawa sawa. Okay. Yes, proceed. Umeona, would you like me to proceed? Unasema tu yes. Yes, proceed. Yes, proceed. Yep. So hapo inaendelea na stage inayofuatia, stage 3. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo, mwisho wa siku unakuta imemaliza. So stage 3 inaendelea pale pale, you see. Okay, so itasema artisan make controller student controller resources. Okay, tutaendelea sasa kutengeneza controller za kila mtu. Yep, so make controller. Okay, artisan make controller for attendance, make controller for resources. Sawa. Yeah. Make controller, student controller, sawa. Teacher controller, okay. Classroom controller, sawa. Attendance, sawa. Grade, sawa. Okay. So okay, dashboard controller, okay, fine. And now let's create web routes. First let me read the routes. Okay, so tunatengeneza routes za kulink na controller pamoja na system yetu nzima. Kwa hiyo routes zinakaaga hapa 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 hivi hapa. So kama tutakuwa tunaziongeza baadhi zitaongezeka hapa. So imeanza na query web.php. Hii web.php ndo hii hapa. Hapa ndo tuna update sasa hapa. Kwa hiyo imesha update hapa. Inakuja nyingine hapa. Now let me try using the search replace to update entire website root file web.php. Hii ndio inakuwa inafanywa updates hapa. Yep, so iki make changes inasubiri uaccept kwanza ndio iendelee. Kwa kisha unakuwepo kwenye una accept, umeona, una accept changes then inaweza kuendelea. So you check, umeona, yes. So inasema the linter error are expected since the IDE does not recognize the spatie trait method yet. Let's continue by implementing the student controller with full CRUD operations. Nimesema CRUD operations ni create, read, update and delete kwa wale ambao hawaifahamu. Kwa hiyo ukiona CRUD unafahamu ni mtu anakuwa anatengeneza general management ya kitu. Uweze kuweka kitu, uweze kufuta kitu, uweze kukiedit. Yeah. Student controller updating. Yes, so unacheki hapa bado inaendelea kutengeneza, kwa hiyo tunaendelea kufanya confirmation, accept all changes. Wewe unabonyeza accept all the changes and iendelee kwa na kazi. So PHP artisan route list path API itatengeneza hapo, itacheki route kama zimekaa fresh. Okay. Then perfect. Now let's create comprehensive documentation for step 3. So step 3 imekamilika, ambayo ilikuwa ni kutengeneza controllers. Umeona? Ishatengeneza controllers zote. Umeona? Yeah. So that was step 3. So let's go back to hapa, itatengeneza documentation ambacho imekifanya kama ilivyofanya hapa kwenye step 2. Then baada ya hapo, umeona hii ilikuwa ni step 3, eh? Hii ilikuwa step 2. Imetuambia inataka kutengeneza nini. Umeona, ishatuambia. So inatengeneza hiyo doc, alafu inatuambia what next it should do. Umeona? Yep. So inaandaa hiyo overview, then inasema what next. So hapa imekamilisha step 3. Okay, so step 3 imekamilika ambapo tuko tunatengeneza controllers na routes. So itasema what next. Umeona, complete project authentication and setup, Laravel 10 Breeze and Spatie Sacrum Bootstrap 5, database migration imefanyika, routes controllers imefanyika. Next step G4, umeona Blade View and Bootstrap UI. Sasa hii ndio itakuwa inasaidia watu waweze kuona kwa front end. Umeona? Yep, so tunaweza tuka click hapo. Yep, so okay. So nitaiambia kwamba proceed with step 4. So nitaiambia proceed with step Step 4. Proceed with the step 4. Okay, so itaendelea na step 4 hapo. Yep, so step 4 itatengeneza view, blade views kwenye resources view itatengeneza hapa, lakini pia itaendelea kutengeneza na Bootstrap, ita enhance Bootstrap UI ili tuweze kuwa na muonekano ambao uko smart, ambao pia utaweza kumanage sasa school management hiyo ambayo tunataka sisi manage. Kwa hiyo let's give it some time, let's give it some time. Let's give you some time kufanya kazi hapo. Okay, so bado ina install all the dependencies, inakuwa inaangalia. Now let's create the student index view with search and pagination. Yes, so bado inafuata yale maelekezo ya kwanza ambayo tumeipa. So make sure that ukianza kufanya prompting, you prompt exactly what you need. Okay, ukiprompt vizuri basi utakuwa umefanya kazi nzuri. Okay, yep. So yep, still loading. Inatengeneza student index file pamoja na pagination. Pagination inamaanisha kwamba 1 2 3 4, yani the more students wanakuwa wengi na yenyewe iweze kuadjust. Okay? Yep. So okay, so now let's create student creation form, sawa, kwa ajili ya kuadd new students. Okay, so yep. Yep, so you see imesha install packages za kutosha. What we do ni kwamba tuna accept all changes ambazo imemake, including all CRUD operations kwa ajili ya student, lakini bado inaendelea. Yep. Yep. So let's give you some time. Dashboard.blade.php. Okay. So dashboard.blade.php inafanya editing hapo. Ishamaliza, ita click accept files. Okay. Yep, so hapo ishatengeneza vitu kibao. What next now? Let's create compressive document for stage 4. So stage 4 na yenyewe imekamilika. Yep, so inatengeneza documentation kuonyesha kwamba imefanya nini na imekamilisha nini, lakini pia nini kinafuata. Okay? So this was step 4. Yep. So nadhani imefanya very smart kugawanya in two steps ili iweze kuwa more accurate. Hata tukiwa tunaifanyia kazi itakuwa inafuata nani? Inafuata ina recall kwa kutumia hizo stages. Yep, so imemaliza documentation, you see. So nita confirm hapa. Okay. Yes, so inasema what has been done, what has been done hapa ni kwamba ni ready for production. School management system now has professional modern interface that is production ready. Okay, your MVP. So would you like me to proceed with stage 5 additional features, or would you like to far the current system first? Okay, so inasema additional features. Naweza nikauliza kwamba what are those additional features? Yep, inabidi unafahamu kwamba inataka kuweka features gani hizo, si kuweka feature ambazo hatuzihitaji. Okay. Yep. Lakini naona pia hapa ime run PHP Artisan ambayo imetupa preview, ambayo naweza nika click preview tukaona muonekano sasa wa website yetu ya student management system.
Okay, yep. So umeona kwa mfano imetengeneza fresh, lakini hapa kuna changamoto ya CSS. Oh, zoom in iko kubwa sana, sawa. Punguze hadi 100. Okay, sawa. Sasa hii changamoto, hii ni changamoto kwanza. Kwanza tuangalie inataka kuweka additional features gani. Okay. Stage 5 ambacho ingefanya hadi step 4, 10, hadi step 10. Ngoja tuone kwanza hizi stages additional features ambazo inasema. What are those additional? Great questions. Let me outline the additional features would be included in step 5 beyond comprehensive. Teacher management complete CRUD, sawa, hiyo ni muhimu. Class management CRUD ni muhimu. Attendance, okay, so and okay, hapo ngoja iendelee. Okay, proceed with stage 5. Yeah, hizi ni muhimu sana ku manage walimu. Okay, proceed. Proceed. Kwanza itengeneze logic. Kisha tengeneza logic kwenye styling, kama pale tunaona button zinakuwa kubwa, so issue. Proceed with the stage 5. Proceed with stage 5. So hapa itaendelea na stage number 5. Yep, okay, yep. So that's awesome. Ngoja iendelee kutengeneza structure hiyo. Yep, so hapa bado inaendelea, unaona bado inatengeneza teachers, seeders. Kwa hiyo actually inafuata ile instruction, yani ile instruction ambayo tumeipa mwanzo inakuwa inabeba full complete project. Ambacho inafanya, umeona kama hapa, let me update the class controller to use the new statistics from teacher and classroom. Ime update hapo perfectly, ime update the dashboard controller to use the statistics method was created. Error because user model doesn't have a hash role method. Greet user model has role trait, sawa. So umeona test seeder.php, teachers seeder.php. Yep, so pretty amazing. So make seeder for classroom seeder. Yep, so what you do actually, kama haufahamu Laravel inaweza ika confuse, hasa kama unatengeneza project kubwa. Kwa hiyo unaweza uka take time kwanza na project ndogo ndogo hadi ukaja kwenye hizi complex ambazo complex pia zinahitaji mtu at least unafahamu pia kwamba what is really happening na nini kinafanyika, unless otherwise kama unaanza itakuwa ni ngumu seriously. So now let me update the database seeder to include this new seeder. Okay, so now in update database seeder. Okay, yes, accept. Okay, so let me try updating with different approach, database seeder. Okay, it's look like seeder already there. Let me check the full file. Kwa inaenda kuridi kwenye seeder kama ipo, what is the in there. So itarani kwa PHP kwenye teacher. Yes, so there's so many things. Kama hujai kufanya kitu kama hiki au hujai kufanya chochote au project kubwa kubwa ita confuse, lakini this is how it can be done. Excellent. Now let me create comprehensive step 5 documentation. So itatuambia the document step 5 iko ready now, what it has been done. So itatuambia what is step 6, what we need to do. Then I wish to run all step C ambapo tumeona previously kama imeenda hadi step 10. Then tuweze kuona after step 10, tuwe tuna full functional project. Then baada ya hapo tuweze kuona kwamba tuanze kuangalia sasa kwamba je, this gonna work out very smart as we think. So I'm also curious kuona kwamba how we can do this. So by the way tutaisimamia mpaka mwisho. Kwa hiyo pia ambaye ataangalia hii video, ataangalia hii video mpaka mwisho, I think you'll enjoy and you grab something. Yes, so super amazing. Umeona ishatengeneza sasa documentation ya 6. Tukiangalia kwenye documentation ya stage 6 imefanya nini? It was step 5, step 5. Okay, so imetengeneza CRUD operations kwa ajili ya create, read, update and delete kwa ajili ya teacher validation, department kwa 10 departments, mathematics imeongeza vipindi. Okay, Yep, so enhancement, enhance the dashboard statistic, comprehensive metrics, okay, comprehensive sample data, sawa, technical enhancement, sawa. Yep, so imetupa hapa file created ambazo ni hizi, then current status ziko fresh. So hivi tuko step 5, so ready for testing. Okay, so you can now test creating, editing, reading and using teacher, enrolling students in classroom. So is kazi. Step 6, foundation is perfect for attendance system and take attendance and generate report. The grade management, enter grade and calculate average. Sawa. Yes. Would you like awesome? So tuiambie iendelee na step 6. Yeah. Awesome. Awesome. Continue. Okay, continue with step 6. Yep, continue with the step 6. Yep. So itaendelea na step 6 ambapo itaanza kutengeneza sasa ambao ni attendance system lakini pia na grading system. Then baada ya hapo tuta compile kila kitu. Okay. Yep. So imeshaanza kutengeneza overview ya kutengeneza hiyo system. Yep, so you see, so itaanza coding ya hiyo system. You see, ambapo tutakuwa na attendance na vitu kama hivyo. So itaanza sasa kutengeneza route. Of course hii ni project kubwa sana. Yaani ukienda tumeenda hadi stage 6 na bado stage 4 mpaka tuende stage 10. Of course ni project kubwa sana ambayo inahitaji umakini, honestly. Inahitaji umakini na update yake pia inakuwa sio mchezo. Umeona? Yep. So let's give you some time. Attendance controller.php, ngoja tengeneze attendance pamoja na grading system, then tutaenda hadi mwisho alafu tutafanya testing. Yep. So bado installation inaendelea hapa, bado installation inaendelea. Sha create attendance, sha create records, everything is going fine. Kwa hiyo yep, so umeona hii ilikuwa ni Artisan Tinker execute, sha execute hizi. Yep, so basically kila kitu kinaenda fresh, though still we have a lot of things to do hapa. Okay. Yep. So system yetu inaangalia. So let me create a comprehensive documentation for step 6. Step 6 imeshakamilika vizuri. So nadhani kama tumeshakamilisha ambazo ni more important, tunaweza tukafanya review kwanza, tukaanza tukafanya preview, tukaona where we right now. So based on step 6 ambayo tumeifikia, let's check it out. Ngoja tuangalie nani, tuangalie documentation yake ikoje na what has been done na what we need to do next stage, okay, next step. Yeah. So yep, so inasema let me check the documentation, average grades. Okay. Okay, so documentation zetu zote ziko hapa, zilikuwa zinajidownload from step 1, step 2, step 6, sasa hivi tupo. Yes. Yep, perfect. Now let me now run a quick check to ensure system is working. Okay. Okay. Let me check the attendance and the grade and ensure. Okay. Let me run a simple check what to see. Okay. Enrollment 0, attendance 0, grade 0. Yes. So inafanya kazi. So perfect. The provided comprehensive summary of what you have the accomplished stage 6 attendance grade management system inafanya kazi. The core system implemented, code, complete guidance. Okay. So imefanya kila kitu. So what next ni key features. Okay, so yeah, so let's check it out. Stage 7 ina suggest nini ambayo key features. Okay, stage 6 imekuwa fresh. So okay, your school management system is now featured and complete.
And complete with comprehensive attendance and guidance here. Is there any specific ways to explore test in the new attendance and grade system? So kwanza sasa hivi kwa kuwa tuna project yetu ina run hapa, tuweze kuitest sasa, tuweze kuitest. Kwa kuanzia hapa naweza nikaiambia nika screenshot, okay, nika screenshot, okay, so nitaiambia, nitapaste hapa hiyo screenshot, nitaiambia check the login UI, not this is not smart. UI not smart. Kwa hiyo itaangalia kwamba hii login ambayo tunaipata pale kwenye homepage haiko vizuri. Kwa hiyo itakuja hapo it's not smart, itaangalia okay, hii inapatikana kwenye wapi. So nasema I can see the login UI looks very basic. It doesn't match with the professional design we have built for the rest of the system. Let me check the current login view and enhance it with the proper Bootstrap 5 styling and make it look professional. I can see the issue. The login view is using default Laravel Breeze components with Tailwind CSS classes, but we are switched to Bootstrap 5. Let me also check the guest layout. Okay, so now I see the problem. The guest layout is still using Tailwind CSS classes instead of Bootstrap. Okay, so let me update the both guest layout and login view to create a professional modern login. Okay, so umeona kwa nilivyo upload inajua kwamba okay, hii shida iko wapi. Kwa hiyo ina uwezo wa kuangalia, lakini pia na kuni update kwamba hii changamoto iko wapi na how to fix. So inasema let me try different approach to update each step, it step by step. Okay, sawa. Okay, so ita take some couple of time, itaweza kuhandle hiyo kitu. Okay, login blade.php ita update sasa. Yeah, so ikisha update hiyo ina maana tutakuwa na uwezo wa kurun kwenye kwa kurun version ambayo inaonekana fresh kichana na ile ya mwanzo. So let me try different approach to by overwriting the entire file. Okay. Okay. So inachokifanya hapa inaanza kufix ile login. Let me complete recreate login with proper Bootstrap styling. Yeah. Kwa sababu mwanzo tulitumia Tailwind, sometimes kwenye complex projects Tailwind inakuwa inasumbua. Kwa ndo maana nime opt kutumia Bootstrap. It's okay with Tailwind, lakini kama complex project kama hii ambayo ni ina mambo mengi, Tailwind kuna muda inakuwa inasuasua au inasumbua au ina mix up files based on my experience kwa ambao nimetumia mpaka sasa hivi. Lakini Tailwind pia iko na layouts nzuri. So for now nimefanya option ya kutumia Bootstrap, no problem, okay? Yep, so itatengeneza upya login blade.php kama ilivyo plani na imesha create login blade.php mpya. Okay. Okay, so itafuta ile ambayo ilikuwepo, imefuta. Now create a complete new modern. Hapo inatengeneza complete new modern ambayo tukienda ku refresh pale inabidi tukutane na login smart sana, yani smart sana. Yep. So login blade.php. Yep, so hapa inatengeneza upya kwa sababu ile ya mwanzo haifanyi kazi. Yep. Okay. Yeah, ile ya mwanzo sio kwamba haifanyi kazi, inafanya kazi lakini iko local sana. Kwa maana ime create new one. Okay.
Yes. So now let me create a simple but professional login with proper Bootstrap styling. Sawa? Okay, isha create hii hapa, inafanyia styling sasa kwa kutumia Bootstrap, okay? So that's what you see taking place right now. Yes, imefanya fresh. Okay. Yeah, yep. So let's give you some time. Okay. Yes, so okay, isha update. Kwa hiyo let's ngoja tu refresh hapa. Oh, okay. Yep. So imetengeneza fresh, iko vizuri na admin school dot nini ya kulogin. Sasa hizi hapa naweza nikaiuliza kama why tunataka hizo. Kwa naweza nikaicopy hii dashboard, of course inaonekana smart sana guys, you see. So naweza nikacopy hii nikaiambia kwa nini imeprint out, nikaiuliza kwa nini imeprint out hii here. So nitapaste hapa. Check this. I think there is something is not right. Something is not right. Nitaambia check this, something is not right. Okay, so itaangalia, itajua tu kwamba tunataka kutoa hizi hapa, hizi nani hizi inabidi tuzitoe zisionekane hapa, lakini dashboard guys, imetulia kinoma, yani imetulia kinoma. Tukiclick use demo tutaziweka hapa. Ngoja kwanza ifanye usafi, itoe hizi, tubakize School Management System Laravel ambayo iko smart sana. Yep. So itaangalia. I can see the issue, bread template syntax is not being processed correctly. Hizi hapa. Okay, so itafahamu. I see the problem, JavaScript functions for the demo button got corrupted with the line breaks. Let me fix the entire login page properly. Yep. Just ina check, then inakwambia what is the challenge. Sasa kama haufahamu au hauna background ya programming, hata ikikwambia can see the JavaScript functions, you don't know what is happening. Kwa hiyo you can learn now basics, lakini baada ya hapo ndo uanze kujifunza sasa kwa kutumia nani? Kuanza kujifunza kwa kutumia hizo nani, hizo actual code tuseme. Kwa sasa hivi unaona I can see the problem, JavaScript demo button got corrupted, but yeah. So ngoja tu update ili iweze kutufixia hizi. Ikisha fix hii, then tutatest ku login, then tuone tuko na nini. Lakini pia sijaangalia kwenye database hapa, je, imetumia database gani? Imetumia MySQL? Haijatumia MySQL. Hapa itakuwa imetumia SQLite. No problem, no problem. Yep, so ita replace the fixing and corrupted with the new one, ambapo itatengeneza new one. Okay. It looks like the file wasn't properly read. The first check the file if it's being saved correctly, also JavaScript function. Okay, let me check if the end of this file. Okay, so perfect. I see the login, what is there. Okay, yep. So itaangalia hapo, ita fix hiyo ita clear caches, ita clear cookies. Okay, so sasa hivi imekubali. Kwa hiyo tukirefresh hapa inabidi tupate kitu ambacho ni smart. Why? Anyway, ngoja tuache kwanza hiyo, tujaribu kulogin kwanza. Jaribu kulogin. Password is equal to password. Ngoja tujaribu kulogin kwanza tuone. Okay. Okay.
So okay, still bado haija make sense, so nitaiambia iwe serious kidogo. So okay, nitaiambia hivi, check it is not working, check it is not working. Okay. Kwa hiyo basically itaangalia hapo, na tukisha login tukaona dashboard guys, I think you all be excited with AI. Utaona kwamba project hii we can use 1 hour, 2 hours kutengeneza project ambayo it could take us like 3 weeks, 4 weeks, 1 month. Okay? Yep. So ngoja tuiambie kwanza icheki vizuri hapa. Okay. So yep, sasa changamoto ya project ambazo inakuwa ni complex, ina maana pia inafika time ujitahidi, inabidi ifike time ujitahidi kwamba uweze kubalance vitu, unless otherwise itakuzidi nguvu. Kuzidi kwake nguvu ni kwamba itaanza kuprint out vitu ambavyo wewe huvitaki. Now let me check if there is a compiled view that might be corrupted. Okay. Yep, sasa tuna stage za kibao. Kwa hiyo hapa inaanza kufikiria kuangalia file by file. Lakini kwa kuwa ni AI inaweza ikascan very fast, yani very fast kuliko ile human debugging ile unaanza kutafuta error, unaanza kutafuta error, sio unaangalia error logs, sio unaangalia wapi. Hii hapa ina uwezo wa kuscan kwa muda mfupi na kucheki kwamba nini. So umeona hapo, good, the view are cleared. Let me check if there might be. Okay, so ina delete hiyo file tena, inatengeneza ambayo imekaa fresh. Okay, ishajua changamoto iko wapi, which is tungekuwa tuko kama binadamu hivi ndo unafanya programming ya hii hapo, unakuwa ushakasirika hapo, ushakasirika, una take break kidogo, lakini this beast can think also can solve. Okay, which is the very very best thing that AI inajizolea umaarufu, yani kwenye debugging inasaidia developers kwenye kupunguza muda, kupunguza time ile. Yep, so the time ambayo tulikuwa tunatumia kwenye thinking, kwenye debugging, it just not takes some simple period of time right now to fix up things, you see. Yep, so login.blade.php imetengeneza mpya. So let's check it out. Ngoja tuka refresh pale. Okay. Okay, let me manually create login file using more basic approach. This first creates a simple working blade file. Okay. Hii imekuwaje? Ngoja tuone. Wow. Amazing. Very, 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 very smart. Very, very smart guys. Wewe unaonaje hii? Yaani imetengeneza very, very smart UI. Okay, so hata ukimuuzia mteja, okay, ukimuuzia mteja inakuwa iko very smart pia. The file, let me check. Okay, let me check if the issue of both standard login page and okay, create simple standalone login page. That should definitely work. Okay, yeah, but I really love this one. What do you think about this one, guys? It's very, very smart. Okay, so tuna demo credentials hapa, tutaziweka hapo, tuta login. Let's try. Let's try. Okay, let's try to log in with these credentials. Yes, sawa. Inatuletea error. Ngoja imalize ku update hapa. PHP artisan save. Now, okay. Now let's check if the initial environment file or Laravel configuration. Okay.
Now let me check Laravel log tail 50 kama kuna error kwenye log, error log ya Laravel. Okay. Seems to be some issue. Let me check up actual problem. So itaangalia kama kuna changamoto, itaanza kutafuta changamoto ni nini. Okay. Hapo imefix kila kitu. User na password za test ni hizi. Haya. Okay, inatuambia tu test tena. Kwa hiyo ngoja turudi hapa kwenye login. Okay. Test hapa. Hii niweke moja, hii toe hivi. Yes, so tunaweza tukafunga hii tukarun tena PHP artisan ambayo ni hii hapa link hii hapa. Yes, so ikileta error namna hii uta screenshot hii error ambayo unaiona, then utakuja utampa huyu. Ukimpa hivi ukabonyeza enter, ataanza kufikiria, then ataanza kucheck the source of the problem and how to solve that. Okay, kwa sababu hapo inabidi to login. Sasa we don't login, instead tunakuwa redirected. Why? Kwa hiyo itacheck hapo the source of the problem, then ita figure out. So let's give it some time. I can see the issue. There is an undefined variable slot. Okay. Okay, so ishaona a slot variable, but it is not being provided correctly. The error is occurring in guest blade.php line 228. Let me check and fix the guest layout. Sasa hiyo screenshot ndio inaisaidia kufahamu kwamba hii changamoto inasababishwa wapi. Kwa ndio maana umeona imeweza kudetect kwamba hii error ipo kwenye guest.blade.php line 228 ambayo inakuwa kwenye resources, kwenye view, kwenye guest, kwenye something like kwenye components. Yep. Kwenye view hapa kuna nani hiyo guest iko somewhere hapa. Kwa hiyo inaangalia kwamba hii error ipo kwenye blade templates ambapo hapa, so itaenda kufix hizi slot. I found the issue. Guest layout is using slot online 20 view, but the login use extend as section. Okay, yep. So itafix hiyo kitu. Open terminal. Haya, isha solve hiyo issue. Kwa tu refresh hapa. Yep. Super awesome. Imeweza lakini imebana. Imebana hapa. Hiyo kubana so issue. Ngoja tujaribu ku login tuone. Okay. To login ikubali kwanza. Hii ku style so issue. Local password, tuweke password. Password login kwenye dashboard. Inabidi tukutane na dashboard. Bidi tukutane na dashboard. Credentials doesn't match. Ngoja kwanza tufix huu muonekano. Ngoja use demo. Admin password. Is this one? Hii ni admin at. Okay, copy. Let's try again. One moment. Password ni password. Password. Okay, login. Okay. So nitaipa hivi. Takuja nitaiwekea hivi. Okay. So nitaiambia hapa, takuja nitaiambia hivi, nitapaste hapa, nitasema password, Okay, nita paste hivi yenyewe itaona, itaangalia password inaonyesha login credentials sio sahihi, lakini pia itaona pia na UI haijakaa fresh, kwa hiyo itatoa suggestions. This beast is too smart. Claude 4 Sonnet. Umeona excellent professional login. Okay, not admin. Try. Okay, ngoja tuone. You can either try them manually or click demo credentials button at the bottom to autofill the bottom system. Okay, huh? So nitasema arrange the login system, login form professional. Yeah, so ita arrange professional. Umeona zile padding, tukisema padding ni umeona vimebana hapa, zimejibana, so inabidi either ifanye inavyoweza kwamba hii form iweze kufit hapa, iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo nikiambia hivi, I can see the login forms could be no more professional. Let me enhance the form design and make it more polished and user friendly. Yep. So yeah, sasa hivi sio user friendly. Kwa hiyo ukiambia hivyo, what it does ni kwenda kufanya iwe user friendly na iweze kuonekana vizuri. Yep. Okay, so accept this. Generating. Now let me also update the guest layout styling to ensure the form looks perfect. Guested blade PHP. Okay. Okay, update this. Make sure una confirm. Ukiwa una confirm una tick hizi ndo unafanya hizi changes zi reflect kwenye code. Usipofanya hivyo hazita reflect kule, yani hazita update. Kwa hiyo unakuja kwenye hapa unakuwa una accept. Uki accept hapa kule ndo zinakuwa zina update hapo. No changes made. Ngoja tuone kama imefikiria, imeshafanya kitu chochote hapa. Yeah. Nilitaka hivi, ya, nilitaka hivi. Nilitaka hivi. Umeona? Yes. Okay. You see? Sasa hivi sawa, sasa hivi sawa. Kwa click hii ina autofill hapa. Then nikiclick login inasema credentials doesn't match to our. So nitaweka hapa, tutaipa hii, tutasema hata nikicopy hii hata hii sentence tukaja tukaiweka hapa. Yep, sasa hivi sasa UI imekaa fresh. Nadhani pia wewe mwenyewe you appreciate that credentials that do not match our records. Kwa hapa itatengeneza credentials mpya ambazo itabidi zitusaidie kulogin kwa ajili ya testing. Yep, so I really love this one. Hii concept iko very very smart. Labda in production ni ile live unakuta unatoa hii hapa, hii inatoka hii. Umeona? Yeah, hii ni password, hii ni hapa. So hii itatoka hii kwa hiyo katakaa akatua ka section katakuwa kako fresh. Kwa hiyo nikiclick hapo credentials doesn't match, so itaanza kuangalia huku, then itatengeneza credentials. Yep. So actually inatengeneza credentials, imefanya migration, sawa, perfect. Itafanya seeding kwenye hizo database, kuweka hizo testing. User account ilikuwa ni 0, umeona hakuna kitu kwenye database. The role already exists but the user doesn't let me run the admin seeder. Run. Good. Let me verify. Okay, ina verify.
The admin was created successfully. Let me use simpler commands run. So inabidi uhakikishe uwepo kama unafanya hivyo uweze kuwa una run project. So admin still doesn't exist. Let me check the admin seeder. Yeah. Umeona kwamba bado admin hatuna kwenye database. So ili tuweze kulogin inabidi tuwe na admin kwenye database. Tukishakuwa na admin kwenye database, hiyo ndio itakuja itafanya kazi. Okay, so admin user seeder.php, sawa. Admin user seeder.php, okay. Yes, so let's give it some time iweze kutengeneza admin kwenye dashboard, kwenye database. Kwa sasa hivi hatuna admin kwenye database, ndio maana tunapata hizo changamoto. Admin user seeder is empty. Let me create the proper admin seeder. Yes, so hizi ni challenges ambazo unakutana nazo ambazo pia ni zipo commonly hata kama unafanya programming from scratch you can get the same problems pia. Kwa hiyo you can check, nadhani hii video itakuonyesha kwamba kwa sasa hivi tumefikia wapi na the power of AI hasa kwenye programming and how you can use it to create awesome projects. Okay. Yep, to create awesome projects. So admin user seeder. Yep, so hii itatusaidia kutengeneza admin kwenye database. Then tukishapata admin kwenye database basi itakuwa very very awesome na tutaweza kulogin. Yeah, so the string to replace was not found. Let me create the file completely. So inafuta hiyo database handler alafu ina recreate upya. Okay, sasa according to updates ambazo tunaziona hapa ni kwamba ishatengeneza admin na sasa hivi zipo tayari. Kwa hiyo tukija hapa tuka refresh, yes, so inabidi tuweze kulogin sasa hivi. So yes, yep, sasa hivi itabidi ikubali bwana. Yes, hapa imekubali, lakini sasa bado kuna changamoto kwenye dashboard. Kwa hiyo yep, so nita click hivi. Okay, so nitaiambia hapa a column was not found, run migration, refresh now, still. So ngoja tuiambie huku, tuambie kwamba tumeweza, lakini tumepata hii kitu. Kwa hiyo kisoma yenyewe itakuwa ishajua what is the challenge and how to fix it. Yep, so unaona inasema I can see the issue, database error, column not found, hiyo not found. So itabidi to create, to migrate ili tuweze kutengeneza hizo column kwenye database. Okay, so the migration are all run. The issue likely the classroom was trying to use. So I found the issue, umeona, they were called without student. Yes, which means student count column is being referenced as average student count. Yep. So inaangalia hivyo. Kwa hiyo hii project ambazo ni complex pia zitahitaji ukitengeneza pia ufahamu kila hatua, kwa sababu next time ukitaka kuupdate kitu itakuwa sio mchezo. Yep, itakuwa sio mchezo. So let's give it some time tuendelee kufanya update then tufanye testing. Yep, so yep, things like in a flow hivi inatengeneza kila kitu kiweze kwenda fresh. Umeona sasa hivi imefix. Kwa hiyo ngoja tu refresh sasa. Ngoja tu refresh. Yes. Amazing, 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 amazing. So hii kitu ndio tulikuwa tunakihangaikia bana, ambayo home page yake haijakaa fresh ninavyotaka, lakini at least mfano tukiki add student inaleta add student. Okay, so tutamweka labda student ni mimi, namba ya simu, Date of birth labda let's say tumia mzaliwa, tuseme huyu mwanafunzi amezaliwa 2000, labda 2002, labda February namba tarehe 4, sawa. Classroom enrollment, okay, labda anajisajili kwa ajili ya math, algebra, create student. Amazing. Yes. So imekubali. Student view coming soon. Okay. Haya. Teacher. Teachers hawa hapa. Teachers manage implementation interface implementation is in progress. Yeah, kumbuka hatujamaliza, tulikuwa tuko stage 6, hatujamaliza. So classroom. Okay, we have something with the classroom. So nita screenshot. Nita screenshot, taweka hapa. Okay, so yep. Send. Okay, so itafahamu kwamba kwenye classroom we have some problems. Project hapa sasa ndio inaanza kubamba vizuri. Hapa inaanza kuonekana vizuri sasa kwa sababu we are working with visuals, okay? Yep, so itaangalia hapo admin.classroom.index if not found. So ita make directory ambayo ni admin. Hiyo kwenye resources view kwenye classrooms. Okay, hapa hivi, hapa kwenye classrooms hapa. Hapa hamna directory hiyo, kwa hiyo ndio iko inatengeneza hapa. Kwenye attendance hizi hapa zipo, kwenye classroom ndo hakuna. Kwa hiyo ndio ipo inatengeneza hii hapa. Awesome, awesome. Umeona? Kwa anyway, ngoja imalize tuje tu refresh hapa. Okay. Tuje tu refresh hapa. Let's give you some time. Yep, so you check, umeona tuna run hii project. Okay. So tukirun hiyo itasema PowerShell syntax is causing issue. Let me create the simple PHP file first and copy it. File. Imeshajua why we get the error. Yes, so what next? Let me create a file with different approach. Okay, so okay, fine. Now let me add the content to the file. It's okay. Yes. Okay. Okay, list all. Okay, make directory ambayo itakuwa kwenye classroom. Hapa tumeona hamna kitu, imekuja index ambayo hii hapa, sawa. Great, the failure content now. Okay, sawa. Yes. So hapa twende ku refresh. Kwa hiyo imalizie shop blade.php ambayo ndo hii sasa hivi, tuone kama ina something. Yes, sasa hivi hamna kitu, haina kitu. Ngoja itengeneze hapa, ishatengeneza. Accept. So now what next? Now let me create another required file. Okay, kwenye create ya ku create classes tunaongeza hapo kwenye create, sawa, ambayo itakuwa na CRUD operations zote. Okay, create the blade.php is okay. Okay. So tiki. Okay. Yes. Yes, so imetengeneza all files that we need. Kuna create, read page, to create views. Nani tuna clear hapo caches that PHP. Right now everything is awesome. Kwa tukirudi hapa tuki refresh inabidi ifanye kazi. Yeah. Why? Why? Okay, let's get back here to refresh hapa. I'll have to click classrooms. Yes. So if we get this error, Undefined slot. Usiogope kuhusiana na errors. Whenever you get an error, enjoy and take this snapshot. Also come to here, paste hapa, iambie check tena kwamba we have an error. So ita check, then it will give us answers. So let's give it some time. Yes, so bado inaendelea kufanya configurations. Okay, so ukiangalia hapo, yep, so imefanya setting, ina tuta run tena terminal. Okay, so right now inasema layout resolved. Kwa hiyo tukirudi hapa, tukirefresh. Yes, amazing, amazing, amazing. So you see, kuna option pia ku create classroom. Yeah, amazing. Teacher, yes. So, okay, I see. Sasa ukishafikia level kama hii, unaona ambapo too many things are working very smart na vitu viko very good, ina maana what next ni tunaweza tukaview hii, yes. Wasa taiambie kwamba one last prompt, kwa sababu hii video imekuwa too long. Hii of course hii project nitaimalizia, then tutatafuta shule yoyote tutawapa hii project kwa sababu inabidi tuimalizie, nitaimalizia. Lakini sasa nitaiambia everything is awesome, everything is awesome, everything is awesome. Now make the dashboard professional. Okay, use eye catching, tuseme use eye catching design also, say design and graphs for analytics. Yes. So itakuwa part 2 ya hii hapa, kwa sababu naona we are almost saa moja na nusu. It's amazing. Lakini yes, everything else, make the dashboard professional and use eye-catching designs and the graphics. So nataka itutengeneze hii uwe profession, yani profession. When I say profession, I mean that. Umeona attendance? Attendance, take attendance. Oh, hii bado hatujaikamilisha. But I really love this grades. Grade bado hatujaitengeneza, hatujaikamilisha. So utaona present today ni wangapi, absent today ni wangapi, attendance rate ni wangapi. Sasa hapa unaweza ukafanya, kuna vitu zinaitwa zile IoT, unaweza ukatafuta device muda ambayo wanafunzi wanaskani pale kwenye kuingia pale skuli, anaweka fingerprint, then inakuja ku update huko. That is possible. Kwa hiyo ukipata hiyo device, you can connect this kwa ajili ya kuconnect, ya kucheck attendance. Inaweza ikawa inachukua kwa fingerprint, then inakuja ku update huko. Okay? Yep. So nadhani next time pia to build a attendance system kwa ajili ya makazini na sehemu kama hizo. So nitaiambia hivyo. So ita create dashboard, professional dashboard. Sio dashboard, tengeneze professional dashboard kwa ajili ya hii project yetu. Yo, so I really loved this one and na siku expect kwamba tutafikia this stage, okay? So nataka itumie charts, yani itumie, yani I love that, tuone the professionalism, like how this shit can do. Then hivyo. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaongezeka, nadhani next time nikiwa namalizia hii project I will show you guys, ambapo tutaongeza vitu kama authentication, tutaongeza OTP login, lakini pia tutaongeza vitu kama okay. So kuna some of the things itabidi tuongeze. Okay. So naona, yeah. Keep waiting. Naona Cursor imefanya kazi muda mrefu mpaka ime jam kidogo. Okay, so now imekubali, hakuna shida. Imekubali. So tukirudi huku Test hapa kuona imefanya nini. Welcome back, welcome back system administration. Umeona hizi graph? Umeona hizi graph? Yes, total students 1. Amazing, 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 amazing. Add teacher, enter class, take attendance, enroll user. Umeona, I really love this one, okay? Yes, sasa bana, hii ni yes. Sasa I really love this one. Sasa naweza tukasema baadaye inabidi tuwe tuna system ya kulogin as a student, kulogin as a teacher. Hizi bado hazijakamilika. Classrooms tumeiweka, attendance tumeiweka, grades pia tumeziweka. Kwa hiyo you can see guys, kwa unaweza ukaja hapa ukaona labda walimu, ukaja ukaadd mwalimu, ukatake attendance hapa ambao bado haijakamilika nadhani. Bado vitu vichache hivi, lakini this is a big project ambayo tumeifanya for today. Kwa mimi nitaikamilisha. So when nikihost, I will find a school, I will share them with this project, na wakiipenda they can just pay for it and start using it. So that's awesome. So thank you for today. Nadhani purpose ya hii video ilikuwa ni kutaka kukuonyesha kwamba what AI can do, lakini umeona tumecode fresh from the start mpaka sasa hivi. Video has took almost saa moja na dakika 40, lakini tumepata kitu ambacho kina make sense. I really appreciate that. Subscribe for the next video ambapo tutakuja na attendance system kwa ajili ya kazini, ya makazini, maofisini huko mtu anahitaji attendance system. We are going to do that also for the next tutorial. Thank you for watching. Let's meet into another video. Na I wish pia kama kuna mtu atahitaji project hii, comment in the comment section below. You can get this source code. Utapata hii source code kama utazihitaji uweze kuendelea hapa nilipoishia kwenye Rodline, rodline.store, which is utachangia small amount of money for this one. Okay, so source code will be available at small amount of payment. Okay, yeah. So thank you for watching. Let's meet into another video. Bye. Subscribe.